What's up? What's up? What good? What's good? What's good? What's good? Mzee mzima. Mzee mzima Bash. Wataka kupita? Ah, ni Bash. Mzee mzima. You want to read a few comments, you guys?
Kumsesha kutetea anasema Bash is overworking bana.
Okay. Hakuna wazee, mi napiganga kazi.
Bash is overworking bana. Yeah, you can pita tu.
Mi overworking is doing Bash.
Wataka kukaa mtulia sisi tunasoma comments. Ama no, we'll introduce you.
Comments tu kiasi tu.
You're next. Relax too.
Acha tuite hawa Wamasai wakuja waruke ruke hapa.
Bash, you can read maybe one comment, then we go.
12,133 people have tuned in so far. Like the stream, guys, so the algorithm recommends it to a wider audience. You guy, by the way, and then kuna msee anasema alafu watch hiyo special ya Bash.
Yeah.
Nyo sendeni watch hiyo special bana,
For sure, for sure.
Wachini pia
ndani hiyo special mazee niliandika na roho yangu yote na nikaiperform na roho yangu yote,
For sure. Kuandika naye uliandika. Hapo kwa kuperform ndio lakini kuandika naye uliandika na ukashoot.
nikaperform na roho yangu yote, nikatumia pesa zangu, nikashoot, nikaedit.
za mfukoni.
Sasa nimemaliza kulipa editor juzi.
Melissa says, umemaliza kulipa editor? The last batch of nini iliisha.
What's up, Melissa?
Bana, deni zote za nini zimeisha.
Melissa watakugotea Meli. Nduta, you want to say hello to Melissa?
Yeah, what's up, Melissa?
Okay.
What's up?
Melissa amesema nice to see you, Nduta. Viewers wakifika for 20 Nduta awasheki.
Sasa unataka mazee hii podcast ingie kwa mtaro yake yote. But anyway, if you're watching and you haven't subscribed, that is considered goonship.
Yes. Take the time to do that.
It's considered?
That goonship.
Yeah, by the way, you
If you're watching and you've not subscribed, you and a goon are the same.
yeah.
There's no difference.
Yeah.
You and the goon are the same.
Hey, Henry.
Hii ni wizi. This is thievery. All you can ask is just subscribe and then hit the notification button so that every time we
Cheki Henry. Yeah.
Yeah.
go live or there's an episode coming out, you can go and watch it. And if you've not watched my special, then what the fuck are you doing? Honestly, you're missing out. I've been cutting clips, mazee. They are tembeing yake yote.
Good job, you guy. You did a great job.
Pale X mazee, unajua X sijawahi pata any luck huko Twitter, you guys.
Walai.
Eish, Twitter mazee miss.
You're not controversial enough. You need to say something like Aoko.
But you guys, what do you mean niseme nini sasa, you guys?
Say, like, you need to just say something shocking.
Yo.
Like, F everything.
You guys, how can I compete, you guys, with a video of Alicia Kanini ingiza an elephant's member up
Cheki, uliza
As
her punani?
time.
you have to be shocking, uski.
Do you think there's a tweet that will have better engagement than a video of Alicia Kanini chapaing with an elephant's trunk?
Yeah, ask Ty. No, no. Other than
Nah, that's a high standard, man. I don't think you can.
How do you
You
Cheki,
follow that?
can't follow that.
other than Alicia Kanini, man.
It's tricky.
Yeah, so mi ujaribu, by the way, I post sometimes jokes, but I guess you need to be a certain type of person. Mi sinanga hiyo roho ya kubishana na wasee Twitter, kutukanana, sijui nini.
Yeah. Yeah.
My boss does really well huko, but hata yeye yeah, ni venye anatukanangwa huko by the way all the time. So I think Twitter it's sina hiyo roho by the way. Mi niko na roho nyepesi sana mithili ya pamba.
Yeah, hiyo ni roho ingine.
But guys, kama uko hapa na hujawatch special yangu mazee, acheni hizo. I think wacha niangalie how many.
Guys are simping for Nduta over there. Ati Nduta can get it.
Yeah, I can
Welcome back, Nduts.
But Nduta apeani, what do you mean?
get some agape love.
What can you get?
Ah, no. Agape love.
Yeah, we're just reading comments, but you guys are up. You should come in now.
In 3 minutes, he's inside here. Hata in 2 minutes. Hujaanza kusoma comments.
So right now we are at 9,000 views, you guys.
Mike.
Come on, man.
Oh, ai, kwa imekaribia 10 hiyo.
Okay.
You guys, nyi wasee wenye mko hapa mkienda muwatch special yangu, tunaweza fika 10K leo. In fact, in the next hour tunaweza ifika. Just go and give it.
Lakini hawezi acha live uende wa watch.
Just go and give it a try.
Itabidi wangoje live.
All right.
Si unafungua tab ingine?
Oh, una task switch.
Going up.
Yeah, but I get what you're saying. No, msitoke ati muende muwatch special yangu. Mkumbuke kuna special yangu, so mtaenda muiwatch baadaye.
But hey, 9K
Just one name.
You just mention the amount.
already.
Okay.
You nafika 10K by midweek.
Sawa.
Ah, lazima.
I just show them one one name as go.
All right, let's shout out a few people from the Mpepe.
Yeah, shut them out, shut them out.
Ignore this one. Eh?
Ignore the who.
Ruka hii uende kwa robot.
Sawa. Okay. All right. Utapatia msee pararira nikim shout out.
Sawa.
No, si tufanye yote because wako wengi.
Okay, sawa. Shout out to you.
But you just do it the way you guys want to do.
Yeah. Give Kelvin pararira. Kelvin ametuma pale, amecheza pale kwa Mpepe kiyeye.
Shout out Kelvin.
Hey, shout out.
Mato mwenyewe, Mato amecheza ka big boy. Shout out Mato. Pararira yako polite. Aha. Roba, we see you. Shout out Robert, amecheza pia kiyeye. Ah, Robert, Jim. Hey, shout out Jim as a Jimbo.
Just Peter, don't worry.
Jim. Okay, Jim Bash hajakupea pararira, but it's all good.
Jim apea.
Julius, I'm only saying your first names. Unajua sijui mnadanganyananga mnaitwaje mjini. So sitaki kuwapeana. Jim, shout out to you. Julius, shout out to you. Moses, shout out to you. Bridget, is that how you write Bridget? Bridgith. How do you pronounce that name, Bash?
Yeah.
Bridget.
Yeah.
Bridget, ndio?
I thought it had a hard T, but in a Bridget. Shout out to you, Bridjo. Lawrence, shout out manze. Na ni kama mmeungana mahali mkaamua mtatuma the same amount. Lawrence, Bridget na nani? Na Julius. But anyway, I appreciate you guys.
Shout out.
Mato, Martin, shout out to you. Simeone. Shout out Simeone. Kuna mtu amecheza kiyeye. Huyu utasoma jina yake yote juu.
Pole pole bosi, tulia.
Oh, nalamba sana.
Nalamba sana. Watu wasijue amount.
Lakini amecheza bigi.
Kila mtu ako na nini yake, ako na uwezo wake.
Akona uwezo wake. Lakini huyu amecheza kiyeye. Hey! Hey, Francis. Francis unadai aje? Ama wadai kukomonga mmoja wetu juu umetuma hiyo design hivyo.
Hi.
Vivian. Hey, shout out Vivian.
Shout out.
Shout out to you, Vivian.
Shout out.
Kuna boy anaitwa Brimstone. Lakini amecheza kama Kamagera.
No, kila mtu anacheza na level yake
Ah, mtu anacheza kie.
Na uwezo yake.
Yeah.
bora amecheza.
Asante man.
Okay. Shout out Brimstone. Nyamwea. Nyamwea in the building.
Shout out.
Shout out Nyamwea.
Kuna boy anaitwa Nyamoya alinigongea.
Unataka kutupa hiyo story ama ni traumatic?
Utakai kusikia hiyo jina.
Unataka kutupa hiyo story?
Sawa tu.
Serious, uligongewa?
Yeah, ni life, ni life.
Yeah.
Kitambo ama juzi?
Kitambo.
Ulijuaje?
Maboyo wanaitwa Nyamwea na Muvivo.
Yeah, mbaya sana bana.
Walai.
Nilikulia Msomali wangu but ni sawa.
Aya.
Serious. Lakini Msomali si hata unaona udeserve.
No kampigia pararira.
But yenyewe nilikuwa nimepunch above my weight hiyo time. Hiyo hata sikusikia uchungu mazee. It was about time.
Ulikuwa unajua udeserve forbidden fruit mzee.
Hiyo dem nilikuwa namweka kwa nyumba yenyewe na bangi na tap water.
Serious.
Aya ya.
Sasa hiyo Paul mazee alikuwa anapika ma gourmet meals hapo Links Apartments.
Mapochopocho.
Huo boy anaitwa Paul.
Yeah.
Huo sasa ndo alifanya hiyo kitu.
Ameolewa juzi boy wangu.
Oh, nilikuwa nafikiria ndo alikugongea.
Maana si ni yeye?
Serious. Na ni boys wako?
Yeah. Sasa nataka achukue boy wangu sasa.
Ah, mi nasema tu unajua sasa unajua hapo ni kali blur the lines ya kwa friendship kama alikugongea.
No, zi.
Au kuitake personal. James, shout out to you, mazee. Shout out James. Vale, you don't want to show people your outfit and tell them your page so that they can look at your nini, your work.
Shout out.
Kuja hapa. Pea Vale pararira hapa.
Be shy, guys.
This is Valentine.
Karibu songa, songa, songa mazee guy.
Karibu hapa.
Thank God for the girl dem.
All right.
Thank God for the girl dem.
AKA Mangeli San.
Hata huyu pia akuja akae hapa.
Bana niliona hiyo.
Atieke Mangeli's son. All right. So we have a guest who's just joined us. We'll tell them your name, alafu what you do in terms of ya kuvalisha kupea wase luku.
Wait, time it at patterns.
Ni Vale na close. Okay, tell them.
My name is Valentine, and what do I don't. I'm just a friend of the comedians.
Okay, Vale is friend of the show and she's also like inaitwangaje, a stylist of sorts, ndio? What's your page where you post?
A stylish girl.
Big.
Yeah, stylish girl. What's your page where you post your outfits, the ensembles and you may put together?
Does she even
Yeah,
Wakinipata watanipata.
do that?
ensemble.
Wakikupata.
Wakinipata watanipata.
Yeah, who is this?
I think peana your page ya TikTok. Hautaki ijue una gatekeep.
No, but no, yeah, I'm gatekeeping for sure. Because it's just for me.
Okay.
Really, it really is for me.
Yeah.
Like, I don't,
Oh, it's up.
But
Yeah.
It's like an
it's dope.
yeah, for my thing.
archive for your name.
Because even if you take pictures on my phone, I'm like, man, that outfit was sick. I really liked it. But then how am I going to find it?
You ate.
When like kwa gallery, inaika top.
Body tea.
Ati nini? Ati nini eh?
Si body tea ama mnasema kuna ingine ati
Ndio maana ulibuy mkate ni mbili juu the body ni tea.
Outfit tea.
you are the birthday. Umeona hizo? Kuna jona hiyo?
Yeah.
Kumbe mazee niko in deep, nahitaji kazi yenyewe kama najua hizo.
Ah, na si hatujui.
Eh, by the way, wewe, too much free time in your hands. All right, so you see guys already saying hello to you. Okay, thank you. I check her out and avalishanga sema luku. Her name is Vale. Shout out Vale.
And she does so much more than that.
Eh, bana. Wewe unasema tena valishanga
Okay.
Shout out to you.
wasee.
Eh, bana.
Yeah, all right. Aya. So this guy should come in now with our next segment. Akina Nania coming in. Arnold Saviour, your favorite, is coming through.
Let's go.
Benson, shout out to you, Pararira Benson.
I couldn't see it.
Aya, come through.
Basi she ate ama mnasemanga nini?
Hmm?
Hii lingo ya madem hiyo kuwa ni.
Ah.
Kama unajua hiyo story ati you are the birthday yenyewe unafaa utafute kazi you guy.
Ati Bashir is clearly chronically online.
Ah, you guy, come on.
Hey, shout out Brian
Chronically online.
You guy Brian Mireri 4442 amesema Dorime girls wamekaa sana.
Mireri. Hey. Shkeni.
Uh-huh.
Rasa imeganda. Akasema wacha watume $30 za Dorime.
Uh-huh.
Shout out.
Uh-huh.
Ide file, ide file, Dorime.
Shout out.
What is you? You want a bum bum? You want to chill with a big
Hiyo stuff inakatianga ikizimwa kwa klabu wacheze hiyo shit ati jua wako na pesa mingi kuliko.
By the way, unakuanga klabu kila time.
Yeah.
Ah.
So huwezi pata ukiitisha Gilberto, huwezi etoa ni Dorime Girls.
Gilbey's. Upigwe Dorime.
Eh.
Ah. Sika huku ndani.
Wewe itisha Gilbey's unangoja Dorime.
Ama labda ku.
Ai, we acha bana. Kwani sio nimeng'ang'ana?
Oh, you deserve. Come, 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 come through here.
Mse amejam tu sana. Ah, DJ Moz amekasirika akasema hezi achwa nyuma. Wacha adandie Dorime Girls pia akatuma pale 2.99 Australian dollars.
Eh.
Come on.
Shout out, shout out.
Dorime. Okay, but ni dem moja Moz juu ni $2. So ni udem wa kubeba tu Dorime, hakuna wa kufuata.
Ni do. Do.
So ukituma $20 kuna hao wengine wenye wanakufuata nyuma.
Come on, come. Savior, Savior.
But shout out to you DJ Moz, long long time man.
Come, come, bro.
Unakaa umejam you guy. Kwani what is going on?
Ah, me I'm as happy as an...
You're not happy you
No, sioni nini moisturizer.
Nane. Hebu nipe, usijui ulirusha wapi?
Savior.
Hebu nipe hiyo tropical.
George ndio alizi.
Savior.
I just want
Savior is a star, wacha akamtu pole pole.
Come, come. Hebu hivi mcheze, mnaweza mchezea Dorime yake polite lakini.
Kuna Dorime.
Are you live?
Hapo hapo hivyo. Ah.
Dorime. Wait, hebu search ngoma, lazima tuweke umse
Wase wanasikiza?
One of you guys let Savior sit somewhere.
ngoma.
Ama he sits here.
Ya mwisho.
Mos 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 mama Milka.
Okay, hapo hivyo. Are we live? Unamsikia Josh?
Milka.
Mos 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 mama Milka.
Josh, we can be heard.
Mbona siko?
Milka.
Milka bonyo.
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 Bonyo waru.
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 Sim sim.
Sim sim. Sim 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 tialala.
Walala.
Yeah.
Hey.
Tialala tibim. Tibim akina mama eh. I'm becoming you.
Bas.
Nilikuwa nataka hii live stream iongeze pesa na stati. Podcast. Serikali ni sana wasanii. Wasanii kama na Super Chat na MPP FX30. Mimi nikiwa nini? Okay, si kizimu. Nikiwa paradiso naangalia maneno FX30.
Unasema sasa hivi akae kiti ya katikati.
Sasa nimetuma Arnold Saviour kuja ainue hii live stream.
Oh, ndivyo wanasema.
Kwa sababu
Oh.
Ndio hiyo FX30 you guy,
pesa
Oh, ameweka FX30.
iko
FX30. Hiyo FX30.
Hebu irudishe tena. Pull it back. Hebu piga nini? Piga ya Gachagua.
Ululu.
Piga.
Weba,
Napiga ya?
Wait, by the way, Savior.
hii mic yako mmewekaje bro?
Kwani inafaa ikuaje? No, Mark zikusumbua.
Savior.
Oh, na
Savior.
No, first you.
Sasa umeivia impression ya nani saizi?
Basically still a poor guy.
Jakalira kwa wapi atengeneze hii nini?
Ya nani Oburu?
Ah, Oburu.
Uko nayo?
Basi na. Oburu si uko naye wewe?
Acha, unaweza jaribu.
Niko na a type of Oburu.
Ah, hebu tusikie huyo Oburu wako.
Weka power.
Ah.
Mnacheza na we want to burn FX30 and it needs power. Unajua wapi uko nyuma, why aren't you sending M-Pesa? Weka power. Actually that impression is an impression of an impression.
Tunataka power.
Kuna huyo boy anapiganga,
Hii mic iko fiti kweli. Unaona vile kana anguka anguka na.
hata mimi nalimanga hivi bra.
Sipata sababu
Wewe ulimanga hivi?
Pata kadogo.
I don't know who.
Fanya hivi Savior, kuja utumie mic.
Ah, DJ Moz amesikia akasema Dorime girl mmoja atoshi.
Ameka power.
Wako wapi wengine watatu?
Cheki.
DJ Moz ametuma 7.99 Australian dollars. Dorime Pita piti vile piti Dorime.
Shout out mode.
Wapi?
Ameno ameno.
So this one should be
Yeah, this
So DJ Moz sahi kuna
Alafu wote.
best.
madem kadhaa wako hapa juu umetuma 8 Australian
Alikuwa anataka kutuma picha. Me I don't need this.
Sawa.
dollars wako hapa sako kwa bako.
Picha ya kuweka kwa Instagram.
This for?
Ameno. Iga YouTube wanafaa ni msa akituma super chat ya maana
I don't need this. No.
Hapana, hiyo weka chini.
mazee madem wanapita hapo hivyo.
I'm good.
Like digital dems, si like actual. But DJ Moz pigiwa pararira yako yote mambo yako.
Haya. Smile and give us a thumbs up kabla muanze hapa. Zur Manu. Smile and give perfect, perfect, perfect.
Angalia picha. Sasa.
Perfect.
Aya, toa hii hapa mazi. Hizi maswiti zinaisha daily.
Kuna mingi hiyo.
Aya, let's go, let's go, let's go, man.
Perfecto.
You guys, man, 286 people watching this shit, maze.
Shout out to you.
Please remember to like, share, and subscribe.
K.
Yeah.
Maze, for the guys who are pigging us with those pepes, maze, shout out.
Ah, zinaingia.
Watu wenye wanatuma ma super chat, shout out to you too.
Shout out.
Let's do this, man. Nduta mazee, hiyo sauti yako nyororo.
Yeah. Cheki ya kutoa nyoka pangoni.
If you can use it to introduce this,
Pangoni.
Zebe, umesikia hii sauti?
I'm telling you. I'm telling you, mazee.
Nimesikia.
Ini yako.
Hiyo ni yangu.
What do you do, everybody?
Mbona niangalie?
Karibuni, karibuni sana.
Nitumie serviette.
Eh.
We bana, we.
Cheki, umemaliza kuuliza na serviette.
Wait, nisaidie serviette. Sorry, sorry, Nduts.
Cheki,
Oh, ndio. I give you away two.
Kama anasumbua.
Two is good, eh?
cheki, tuko na oh, wacha tu shout.
Ah, sasa Brian Mireri ameona DJ Moz amechukua mademu wote kwa club, akasema surely you cannot be the only
Ah!
Oh.
one drinking fine drinks like Hennessy and VOSOB. Akasema, so one of the things that I wanted to do as the waiter is please bring me your finest and most expensive 18-year-old Glenfiddich from the top shelf, $20.
Eh.
Ah!
Shout out.
Hebu soma hiyo message ameandika.
Shout out.
Amesema mazee, Nduta, hii ni juu yako.
Ah, Nduta mazee ametoa nyoka pangoni.
Ati.
Hey, Asante Brian, man.
Huh? Yeah, man, shout out, man.
Shout out to you.
Aya, twende kazi Nduts, man.
Cheki, karibuni without much further ado.
Mhm.
Kijana mwenyewe, Fire Waste.
Yes.
Yeah.
Handsome.
Kijana handsome.
Oh my.
Home and away.
Him again.
Oh yeah.
A quick one.
Yes.
Cheki smile inafaa i advertise toothpaste.
You guy, maze.
Hey! Him again.
Hey.
Eh.
In it.
Arnold Saviour.
In the building.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Pe, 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 pe.
Karibu man, Arnold Saviour with the huge suspects.
Eish, maze. Arnold Saviour, karibu sana.
Hiyo nini
Hata hiyo
Mbona hii kitu haisimami?
nakusumbua?
Kaza hapo bana.
ni nini, ni nini?
Najua upitiangi hizi mashida.
Tumia hiyo nini supu.
It is not a I'm not used to this.
Hujazoea? Yeah, hujazoea hiyo mashida.
Si hiyo side, hiyo side.
Iko aje? Ni side gani?
Eh, hii. Hivyo. Hebu achilia sasa.
Bado ina
Inacheza, inacheza cheza.
Haisimami vile inafaa ime.
haisimami.
Mbona ina behave hivi?
We msaidie isimame vizuri.
Oh, hii ni kufungua, my guy.
Inacheza cheza.
Ai,
Eh?
Inacheza cheza.
salale.
So soma masuper chat bash meanwhile.
Salale. Nataka power.
Ah, naona Airbnb Bash ameona mazee wanaume wenzake wamesimama sana wakatoa pesa taslimu.
Airbnb.
Akasema acha niangalie Fuliza
Haya, bwachilia tuone.
Ati nitarudi.
nitarudi. Inamaanisha ameingia kwenye mbosho. Kumbuka kwa sababu
Cheza nayo kaa wewe.
Basi itabidi nimekaa hivi.
mtazamaji, Fuliza ni pesa yako, lakini ni pesa yako ya kesho.
Ni yako bado. Ni yako ya kesho.
Ni yako bado, ni side pocket ya mpesa yako. So tafadhali kama bado uko na kitu kwenye mbosho, unaweza tuma uwekelee hapa.
Oh.
Nduta my queen. Ah, sera dayo ni gani leo?
FX30. Ni aje za Z95.
Zaxi is a big fan, man.
Shout out to Zake Z, man.
So hii usiguze tena. Piga tu hivi mzee.
Sawa. Alright.
Yeah, Arnold Saviour.
Unajua ukishikashika sana italala.
Nimeacha hata.
Yeah.
Nimeacha usiguze.
Adhani nafaa isimame.
Haya, so what do we do, Bash?
Yeah.
Hmm?
Nini ya?
Bash, I think ni ama tu nini show yako?
Tuanze.
To react.
All right, let's go, man. Arnold Saviour in the building, man.
Yeah, let's do this. Hey.
Oh my. You guys fresh from his sold out show pale Chemi Chemi.
Yeah.
The
Hey.
Oh, the
Westerner, my guy.
You guy.
Eh?
Westerner.
You guy, man, congrats to you, man.
The.
Thank you, man.
Yeah,
Thank
Nasikia
the.
you, man.
Waluhya walifurika yake yote and other
Hey.
Wow.
tribes also.
Yeah, and at another, yeah, some. Yeah, hata wazungu kidogo.
Ni leo ulikuwa umevaa Colobus monkey ama ilikuwa nini?
Ni Colobus.
Koloba zinaisha juu yako.
Msee ako na very umse ana nini? Umse ako na belligerence.
Yeah.
Check, this guy has belligerence.
Colobus.
Bruh.
Journalism.
You guy ni Colobus monkey, bruh. What are you talking about, man?
Hata literally ni Koloba.
Eh? Wait, maze, where did you get that outfit hiyo wenye ulipiga nayo show?
Hiyo outfit Nilikuwa inspired na kamtu fulani ka ukuja game za FC.
The Westerner?
Kana dancing hapo mbele. FC wanaendanga naye kila game.
Oh.
Kajiambia ya ni vile tu msee ajui but anaweza bonga stories mob sana.
Oh, okay.
Yeah.
So concept ya hiyo show, sorry Nduta.
Yuko amevaa hivyo. Nice.
Ati?
Yuko amevaa hivyo was
The whole thing.
The exact one ama?
it like cheetah or what?
No. So yake ni ya ball. Yake ni
Eh?
Ni Colobus ya ball.
theme yake ni Nicolobus ya ball, eh.
Oh, Kolobas ya ball. Ameipaint blue.
Ame kama yeye mablue manini.
Ni mse wa Gor ama?
Wa AFC,
AFC.
Wa AFC.
AFC.
Hebu explain, we ni mse wa, so FC ni Waluhya.
Yeah.
AFC ni Ingwe.
Alafu Gor ni
Ingwe.
Gor ni hao mashemeji.
Magun.
Kwa Gor.
Gor ni mashemeji.
Gunmaya.
You guy, after show yako ulienda Ocha direct.
Yeah, of course.
Is that a tradition? Because hiyo ni mara ya pili. I've been observing you guy.
Oh, umeona ni routine.
Tuone ni ndumba gani unatumianga.
Wacha
So I think ni kenye nimeconclude ni ya kwenda Ocha ama?
Eh.
Sijui nifunguke.
Oh my. Unajua mi huenda ocha nikitaka ku hurt.
Ku?
Kama niko na wounds.
Oh.
Oh, yeah.
Eh, man.
Yeah.
Hiyo show haikuniendea fiti tena. So nilikuwa na feel tena.
Seriously?
Yeah, me I was there.
Ukufeel
Mi niliona mazee ulipiga show ingine bomba sana.
Western, eh?
Watu walikuwa wamefurahi mithili ya kibogoyo aliyeonja nyama mara ya
ulifeel aje?
Western I think ilinipata
kwanza.
Ilipata time?
time yenye sijui nilikuwa nakimbilia West comedy ka therapy.
Okay.
So nika haikunipatia hiyo feeling fiti tena nikaenda ocha.
Oh.
So ulienda kupiga ni show ocha.
I don't know why I'm laughing, bruh.
Try hapo huku nje. Nyinyi mnacheka shida.
Achana na huyu mse wa Kolobas.
Mnacheka shida. Unaona jamaa pesa anataka kutoa.
Iza. No, check it. Where?
The Westerner.
So you're feeling a bit down, ukasema let me go back to
Acha nikimbie home, tena nijitafute. Maana niliangukia, acha ni
Yeah.
Ah, iko sawa. It's okay. It's okay. It's a safe space.
Hi. What happened? Yeah?
So tukianza mwaka last year December.
Sijui mbona watu wanasema wakusikilize vizuri.
No. Unajua last year December I got this call. Kuna jamaa akanipigia akaniuliza, "Arnold." Nikasema, "Yeah." "Are you Saviour wewe Mama Milka?" Nikasema, "Yeah." "So we have a deal for you."
Jamaa akanipatia deal fiti. Niliangukia deal mbili last year. Poa. Wakaniambia
So in January you're just going to sign the papers, then you'll be the influencer.
Yeah.
I was to be an influencer. Ya kwanza ilikuwa ya gaming.
Mm-hmm.
Kuna a new bet inakuja. Nikajiambia, basi hata mimi hata I don't bet, but
Chapa bet.
ni hapo tu inakuanga hapo.
Chapa bet.
But hizo mabetting site ni mingi.
Stroke a bet.
Mara bang bet.
Bust a nut a bet.
Kuna bang bet.
Sijui.
Check it, bust a nut a bet.
Endelea, achana na mse wa Kolobas.
You will come.
Ati you will come.
Cheza Aviator na Chapa bet.
Bang bet.
Are
By the way, kuna bang bet, eh?
Eh.
you feeling bad after your show?
You guys, who's eclaring on those websites, you guys?
Chapa bet.
Kuna watu wana bet vibaya kama
People.
But like me, sijai kaa hivi niseme nimetoka ku lose do yangu Betika, wacha ni lose bang bet.
Sasa acha nikwambie vile wasee wanakuanga wajanja. Mimi nilikuwa na gamble kitambo. Unajua hii sijaiambia mtu. Nikiwa campus nilikuwa na Telegram channel ya kubet. Nilikuwa nauzanga odds.
Ah, nilijua.
Nilikuwa na tu odds.
Nilijua, nilikuona nikajua ni wewe.
Place a bet.
Wewe ndo uliniambia niweke school fees.
So lakini sisi tulikuwa na buy kwa msee, kwa watu wanadanganya ni wazungu, alafu nyinyi mnasukumia wasee. So ukiwa gambler, kuna site zenye ukiingia unapatiwa welcome, piga bonus, unapigwa kachwani. So unapata site zote ziko nayo, mbona usiingie upate hizo chwani nyingi? Unapata jamaa kwa hivi na 18 accounts. Hizo ni machwani mob na zote ana place, anataka kupata mita mbili mbili. Have you ever gambled?
Lakini
Yeah. Watu iliingia kwa mtaro.
Alafu ukachana nayo.
What?
Unajua save watu waelewe. I think mi peke yangu ndo nimegamble hapa.
Oh, wewe umegamble.
Mi nimegamble mbaya sana. I used to be a professional gambler. Na, honestly, tukipiga hesabu, tuweke spreadsheet hapa.
For real?
Nimekomonga wase more than wamenikomonga 100%.
For real?
There are more members in Betika than Betika members in me.
In you.
For real, because nilikuwa na show wase, there was a time fixed matches were a thing.
Vizuri sana.
Like ulikuwa unaambiwa game inaenda hivi na inaenda hivyo.
But
Sasa si mimi wacha ni mimi
Hakuna kubahatisha.
kuna siku Saviour ashaingiza do aliekelea pale Big Tedder Bet.
plug wa
Tiki Aviator, Big Tedder Bet.
Cheki Big Tedder Bet. Lose your money.
unajua nimenotice huyu jamaa he has nothing to lose.
Unajua mse ako 45.
Huyu mzee unaona, ona I still have a bright future.
Mse.
No, I withdraw.
Ona.
I withdraw.
An apology.
Usinifanye hivyo.
But you're saying something.
Nilikuwa kwa gambling, eh? Nilikuwa nauliza tu kama una gamble. Mimi nimemaliza mambo yangu ya gambling.
So ulikuwa niulize, unasema ulikuwa wale wase wa kuuza bet.
Oh, okay, okay.
So you create a group and then unauza like ni bet slip.
Nilikuwa nauza bet. Alafu
Ati odds.
na buy. Kwanza msee alikuwa anatuuzia hizo fixed ni Mulamwah.
Mulamwah.
Mulamwah alikuwa Mulamwah amewahi niuzia moja.
Nilikuwa najua hakuna venye ni comedy yake ilimpea pesa.
Wewe Mulamwah amewahi niuzia moja. Alikuwa na Za Mulamwah alikuwa anasema na buy so. Anatuconvince utafute mbao mbao.
Mnatafuta mnapatiwa fixed. Al Kapir na Al Mujer.
You guy, hiyo ni ligi gani hiyo guy?
Ishe 2-2.
Za Saudi za
Unaingia Sydney huko
Saudi
Arabu.
Saudi Arabia huko ndani huko chini.
Arabia League 44.
Na yenyewe wameka 2-2. 90 time ya 90 ndio kanaingia 2-2.
Unajua kuna time mazee nimejitoa kwa do virahisi. Nilikuwa nimepata hiyo hata ikuwa fixed match. Nilikuwa na watch game fulani Newcastle versus Brighton, nakumbuka very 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 well 2017. Na I watch niko like
Yes, mnamo August.
Newcastle imefunga Brighton, but Brighton inacheza a better game. Unajua ni ile tu like bao tu ya ufala, niko like full time Brighton ishinde hii game.
Brighton ishinde.
Odds ilikuwa safi, odds ilikuwa safi.
Kama?
Nikaekelea, I think niliekelea kitu kama 12,000 ama kitu kaa hiyo. Odds ilikuwa kaa 3. You got dakika ya 76. You got, hakuna mtu alicreate ufala kama cash out. Cash out is cowardice. We die like real men. Hakuna ku cash out.
Cash out, kusiniambia uli cash out.
Buda nili cash out, nili cash out 7 Gs, nime lose 5K na ninge make 36K. Kama ningengoja tu.
Do ikaenda hivyo.
Ikaenda hivyo. But unataka kuexplain hiyo story ya kuuza odds inakuangaje? Inakuanga very simple, ni msee anafungua group ya wasee so moja. Si ndio? Anawatumia odds. Seme kuna leo Chelsea versus Man City, si ndio? Anatumia wase 50. Chelsea itashinda. Wase wengine chwani, Man City itashinda. Ideally kama unless hakuna draw, kuna yenye itaingiana.
Hakuna itaingiana.
So wenye imeoga nyi wote anawatoa, wenye iliingiana, wenye aliwauzia odi ya Chelsea na ikaingiana, anawachukua nyinyi, anaweka kwa group ingine, anarusha odi ingine, anafanya hivyo hadi inafika pahali statistically kuna mse atakuwa amepata odds zenye zinaingiana every freaking time because anatuma conflicting ni to different people.
Anawapeleka mahali. Yeah.
And then mkibaki wase kama watano, anawambia saa kuna fixed match imeingiana ingine mwecheche, nataka tu mazee kambao mbao mbao kwa nyi wase watano.
Mtatoa.
Ana cash out so moja kama ameenda hivyo.
Na ameenda.
Watu ukiekelea Big Ted a bit.
It's a confidence game.
Haya, tuachane na mambo ya kubet.
Huyu jamaa.
So Saviour, hiyo show ya Westerner niliwatch, like everything was very intentional, from the way you dressed, from the setting.
Westerner. Yeah.
Kulikuwa hadi na mahindi choma mazee, ilikuwa inanukia fiti.
Yeah.
Concept ya, but pia kulikuwa na mapicha za magan. Concept ya Westerner ilikuwa gani?
Concept ya The Westerner ilikuwa
Shout out, man.
D.
umesema shout out.
No.
The doors, bruh.
Kuna longer phalanges.
The Westerner concept yake ilikuwa ati to show the difference ama how the Westerners influenced the real Westerners, of which ilikuwa tu kwa Africans. Vile wazungu wameinfluence Africans. So concept ya show ilikuwa kitu kama if our ancestors wangekam saa hii, kuna vitu wangekupata ukifanya wangeshtuka mbaya sana. For instance, therapy. Unaona kuna vitu kaa hizo. Wahenga wakiamka wapate mnaenda therapy.
Ama wapate ukioga.
Badala ya kududu.
They are showering.
Wangejam mbaya sana. So ilikuwa tu iko hivyo, idea ilikuwa, so ilikuwa ni show hiyo difference. But then
Ama kusaidia dem kuosha vyombo.
huyu intention yake unaona vile leo ameamua. Unajua niko na show zingine, niko na special zingine.
No, mimi naongea story ya wahenga, si sisi sahi.
Unajua nimerealize yenyewe Waluya wawili, Waluya wawili ni
Hao ndio watakuwa shocked. But now, eh? But sisi sasa
In one pod.
ngumu sana.
Ni ngumu.
itabidi tu explainie.
Ungeona episode ya watu wengine wenye si Waluya. Mzee alikuwa anauliza swali za maana. Mbona Waluya hamna unity?
Sijui ana
Hii ona, because hizo ni maswali gani anauliza?
Trying, eh?
Episode zingine zote swali za maana, lakini juu wewe ni
You wanna get me down? You wanna get me down?
yangu watu wanasikia Asamba.
bwede, jina yako ya Kiluya ni Asamba.
Oh, Asamba.
Asamba.
Wewe ni wa ndani, si ndio? Sijawahi sikia.
Uluyani ndani.
You get wandani ni wagani?
Hujaipata na Asamba?
Asamba sijawahi ni.
Hata mimi nikipatana na msee anaitwa Asamba, mi humtafuta kando nimuulize kwenu ni wapi?
Eh.
Eh.
Ananiuliza wewe ndo Asamba?
Are you guys on the border with the jungles?
Hapana, hapana. Mimi ni Mwisuha.
Oh, okay.
Niko huko Kakamega.
Hey, Suha.
Oh, I normally see kwa state when you're going back for therapy in Shags, the rocks on the way home.
Shinyalu. Bullfighting. Oh, anapitanga kwenu, tumenunua shamba Lumakanda.
Yeah.
Yeah.
Shit, you guys.
Lumakanda ndio kwetu.
Wewe ndio umebuy ama tume?
Tutaongea kando. Ukicross barabara unaingia kwetu by the way.
For real?
By the way, ni msee wa Lumakanda
Eh. Sasa
Kwenye
hapo hapo.
Kipkaren.
Turbo. Ah! For real?
Yeah. Ah, jirani.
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 Ah.
You guys, tutakuwa tunapiga pod huko in December, bro.
For real? Ah, si mtwende.
We, si unajua Jirongo alizikwa
Yeah.
Niliona.
hapo Lumakanda. Nilikuwa hiyo time tulikuwa mtaani, tulikuwa na boys.
Unajua
But since hakuna unity ya Waluhya alikataa twende.
ni kama utanunua shamba Lumakanda. Unaona vile history ni tamu.
Eh, nimesikia.
Nduta pole mazee.
Mko huko nyi wote.
Eh.
Haya.
Yeah, man.
Napita Luandeti by the way, napita Luma, Luma.
Eh, tunaitanga Luma. Alafu kuna place inaitwa Sokomoko. Ala.
Eh,
Come on.
So komoko, okay.
Sokomoko.
Ah, unajua kama unajua mpaka makutano wewe huyu ni
You get. Ah, makutano, ah, bruh, come on.
Uh-huh.
So tumenunua shamba Lumakanda.
Okay.
So ukiona nikipita hivyo, but sasa sikuenda home, mi huanzia kwanza naendanga exile. Huko Siaya County.
Oh, wapi hapo?
Ugunja.
So you just go rent a place and chill?
No, kuna beshte yangu ile Justo anaishi huko.
Oh,
Kuna
Oh, okay.
eh.
beshte yangu alinishikilia siku nilikuwa COVID imenifanya
Eh.
Shout out to you for remembering your guys, man.
mbaya. So lazima niendange huko.
Yeah.
Kama nikiacha kupitia mazee, sidhani hao see hapa hivi watainiona.
Bashir anasongesha
Jackie, hello, Bashir. Are you still doing the business of podcasting?
Basha?
Are you still around Lumakanda area? Okay, no, keep going. All right. Thank you.
Kwani utakuwa umevaa scarf you guy after utoke hapo? Umesahau kufanya hivi.
Come, come.
Take it with me.
But you know that's an option, you guy.
Ah.
Yeah, it is for sure.
You don't have to pitia all these saibos, you guys.
You get really come here. Okay, wacha niachie hiyo story.
Woi, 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 woi.
Unajua hiyo pod ya nani? Ya Brian Odor. Hiyo story ya scarf ilikuwa imeingia too deep. I had to divert.
Oh, yeah.
Watu walikasema, "Manu interrupting your con." You guys, hii stream ingecanceliwa. Bruh. So you're saying you went home just to recalibrate.
Nenda kwa beshte yangu Justo, Justo. Tuenda huko, ni huko Ugunja, Siaya County. Huko.
So what made you go? What nini ilikudisappoint, bro?
Isho
Sijui nianzie wapi.
Isa.
Mimi unajua hata sijui nilie kwanza ama nipige story ndio mtalia baadaye.
No, Sammy Kioko analia already.
Amepona saizi is working.
Oh, he's walking.
Si ndio?
Mazee check zinaweza
Eh.
Si ndio?
kuponesha haraka, bro, you guy.
Asharudisha kwa Instagram for bookings.
If you want an outstanding MC.
Hizi kimwambia break a leg anakasirika.
By the way, Saviour, history ya a quick one. Si nilikutumia mazee Instagram fulani wase wameanzisha sijui. A quick one.
Mazee, a quick one stuff.
Unajua mimi nikisikia a quick one hiyo ni wewe. Like hiyo story ilianzaje? Ulianzaje kupiga a quick one wapi?
A quick one ilitokea kwa quick one wakili.
Oh, okay.
Wakili a quick one when I was still an attachment. Tulikuwa tunafanya hapa Milimani Law Courts.
Yeah.
Okay.
Ah, eh.
Walikuwa wameniweka pande ya divorce.
Ah, eh.
Yeah, nilikuwa nimeweka pande ya divorce na watu wapendani huku nje. What? Unaona ile hasira ya ile ya drama festival ya hivi.
Eh, unapumua.
Huyo ni bibi anangoja kuambiwa uko na kitu ya kusema.
Eh.
Oh, you guys are upset, huh?
They are boiling.
We. Ndio nikasikia kasema alafu later
So wakili a quick one.
Bas.
So wakili ya quick one inamaanisha
ikakuja tu
Akios.
tuongee kando ama?
Oh, I get you.
Yes, tete a tete.
Oh, ni kama
Yeah.
Yeah.
like ukiwatch hizi ma show za majuu and then ni
Eh, te te te.
Yeah.
ati cancel sijui can we tuongee na judge hapo.
Can we have a side chat eh?
Ah.
In chambers.
How long ulifanya hiyo attachment for how long hapo divorce court?
So unafanya divorce court nilikaa kidogo, nilikaa kitu ka tunafanya 2 months.
Hiyo ni judicial attachment sasa.
Yeah. Nikiwa fourth year.
2 months. Hiyo ulikuwa fourth year mwaka gani? Mimi na feel ni kama wewe umekuwa hii, wewe ni vampire.
Yeah, the good old days.
Umse umekuwa around mazee for a very long time jo.
Unajua nilienda home akaniuliza, budangu akaniuliza.
Unajua some of my friends have been asking me kama nakuja graduation.
Juzi juzi.
Yes, hii ni juzi nilipitia home nikaenda home.
Eh.
Mazee nilipata kwanza nilikwambia nilipigiwa juu niliambiwa
Baba yako naye mguu imeharibika. Mguu imekuwa mbaya, alianguka akifuata.
Mm.
sijui nini alikuwa anakimbizana na ng'ombe, mguu ikavunjika ti.
Mm.
So si nikaenda home. Ai, budangu wenyewe na nilisuspect haijafanya kitu nikafika nikapata yuko
Ati alikuwa ameenda kutembea kidogo. Wacha arudi.
Mm. Mm.
anarudi amevaa hata viatu, anaongea, alafu yeye anaifanya
Ikwe kitu kubwa ati wewe ungenipata hiyo siku.
Oh, alikuwa shapona.
Eh.
ashapona.
We maze.
Enda.
What had happened ukaamua kwenda Ocha, bro?
I feel ni short, I think ilikuwa tu it's a me, si But ilikuwa nilifeel tu concept haikusell.
Nothing specific. Oh, you expected more.
Yeah, kwanza nilikuwa unaona hiyo show ilikuwa sina vile nimekuambia ni Westerners, ni influence ya Westerners on the real Westerners. But then so show ilikuwa ikue ancestor na kama kupiga show. Ilikuwa mhenga na kama. Unaona wahenga waamini.
Oh, I get you, yeah. Yeah.
So ilikuwa mhenga na kama kupiga show, si mimi.
Si wewe.
But nikiingia stage sasa kuna Savior manze. Na ni mara pili inanihapenia. Ile show ya grievances nilikuwa napiga kama daktari.
Like
But watu wakaona Savior. Waso watu wana demand quick one. Ah, kwa mhenga man.
go handsome.
Mhenga juu hizo.
Go handsome.
Oh, you guy, you wanted to separate these two individuals.
Yeah. So hiyo ndio inakuanga inanisumbua. So wase wakiona mhenga itakuwa mhenga hata anaweza ongelea Savior. But sasa walikuwa wanaona Savior.
Sianze kuongea kama Rigathi in third person.
Oh. Check, you know Rigathi Gachagua. You know, let me tell you, Rigathi Gachagua can buy so many FX30s.
Is a man. Yeah.
And he's not using money for government. It is using money that have worked hard from conning Uhuru.
So, yeah. Yeah. As a truthful man.
So,
Yeah.
Hey.
Yeah.
Because Rigathi akiongea yenyewe asemangi ati ayo, anasemanga Rigathi Gachagua has
Rigathi Gachagua has.
Yeah.
but you guy, maybe the more you do it, the more the audience will know that you're flipping from one character to another.
But pole pole, poco a poco, they say that.
Yeah.
Hey, wanadhani wanasemaga hivyo?
The Spanish.
Ah, okay.
But you guys, do you judge yourself harshly after shows most times?
Yeah. Kuna show imewahi kulia poa isipokuwa gani? Hakuna mazee.
Kwako.
Kwangu na kuanga tu na kitu fulani.
Eh. Hata ile ya Kenti ile.
Maybe you guy, you can.
Ila Kenti, wacha nikwambie makosa nilifanya.
Ile ya suti ya green ile.
Nilikuwa mimi sana. Nikatoka script nikajibamba. Unajua nilikaa 1 hour kama 45.
45.
Yeah.
Script ilikuwa tu 1 hour 20 ama 1 hour 10.
But that's a good thing, huh?
No. Sasa nilikuwa hapana. Unajua nikiwa mimi nasahau kizungu.
Oh, so ulipiga Kiswahili mob.
I got you, sir.
Nikaingia nikaanza kuchekesha watu na nikakuwa kuna bana nilikuwa nimejiekea tena nikajiangusha. Sasa ona huyu, ona huyu.
Oh.
You guys, maybe you should stop judging yourself so harshly, my guy.
Yeah.
But poco a poco.
Eh, poko poko.
Huh?
Poko hapo.
Yeah, nene.
What the fizzy?
Yeah, cheki.
Slowly by slowly.
Si poko.
Oh, hiyo
Poco a poco.
Yeah.
ni nini?
Spanish.
Kidogo kidogo.
Oh, poka poko.
Poco a poco.
Poko a poko.
Poco.
Even me, I saw a poko juzi.
A poco.
Yeah.
Clearly umse aji hold on high regard.
Ringtone.
Man City wamefunga?
On Koinange Street, bro, guy.
Wamefunga?
Man City wamefunga.
Wamefunga.
Ni versus Chelsea.
Yeah, nimewambia.
Ah, let's fucking go, man.
Yeah.
Shout out, man.
Fuck.
Wait, so shout out to mse ametoa sijui $19.
Oh, kuna si uko na nini?
Kuna mseme what?
Hebu shukisha.
Iko pale.
Yeah. Siwezi soma jina yake, ndio hiyo hapo.
Oh, ina highlight.
Aya, sawa.
All right.
Washika dau, naona kuna mtu anaitwa is it Duncan?
Yeah, Duncan Rafiki
Duncan Rafiki
Duncan Rafiki.
404.
aliona kuna watu walikuwa wanaleta mchezo mchanganyiko, wanatuma a few dollars. Akasema wacha angalie kwa mfuko yake kuna change imebaki ngapi after kununua mkate shamba na V8. Akapata kuna $19.99.
Shout out, bro.
Akasema from
Dollars.
Ding ding.
Philly to Siwaka Plaza, shout out to Mada Pips, Dick Tracy, Leon Babs na pia
Shout out.
Shout out, man.
Bana B hapa Spain grounds Mada.
Yeah, ish. Manabi is my bro.
Ah.
We used to get lit ajab Kisiangani pod to the
Nini?
Shout out.
world.
Akaweka emoji ya ndege, take off.
Ah, shout out. Dick Tracy is our boy. I also what I mention up Leon, you guy.
Yeah.
Barnaby is my small bro, man. Barnaby is a great supporter of this podcast.
Shout out to Barnaby. Shout out to
Kwanza
Shout out.
him.
alipata anonymous team akamfanyia maneno sana pale kwa comments.
Eh.
Yeah, bana.
Okay.
Chiko jamaa bana alikuwa.
Mbona umesema jina yangu?
I'm sorry, bro.
Anto Barnaby.
Sifai kuname huyu msee.
Aya, so you guys, maze.
Eh.
Shout out, bro. So you guys, I think you shouldn't judge yourself too harshly, my guy. Huh?
But nitaacha pole pole, pole pole itakuwa
Eh, poko poko poko.
Kuna msee anasema Arnold Saviour holds himself to very high standards, so people might think a show went well, but maybe Saviour hakuipenda.
fit.
That's a brilliant mindset to have.
Yeah.
I hope other comics are taking notes. You guys, umetext aje ukiwa na simu kwa mfuko?
Hey Siri, stop texting, eh?
Cheki alikuwa na move tu waist yake.
Msee ana text na member. Ndio nashangaa mbona ameweka simu hapa.
Unajua waist yake.
So you guys, you gotta pick another The Westerner because I feel like hiyo ni kitu inaweza rudiwa na
Yeah, okay.
Yeah.
irudiwe.
Because it's a brilliant concept, to be honest.
Okay. Sasa kitu spendangi reruns. A rerun of a show.
You don't circle the block.
Yeah. Keep current.
Hmm?
Thank you.
Ah, sokomoko.
Thank you. Huyu jamaa.
You guys, tangu mkwe my neighbors huko Lumakanda. You guys are really shaking hands.
Si wote ni maneighbor actually, by the way.
But it's closer to you, mother.
Lumakanda, Kipkaren, Lwandeti. Tumefuatana tu hivi.
Spendi reruns juu kuna audience who feel nilikuwa ile show Nilikuwa the Westerner ya kwanza, so acha hii nitakaa. Na unapata umeongeza ka kitu, so heri upate hata jina ingine alafu upige hiyo show. So sitafanya The Westerner. Niko na show ingine, si nipige hapa exclusive.
Okay. Hebu piga piga, man.
Exclusive.
Finya hiyo pararira, you guy.
Exclusive.
Piga.
Finya hiyo D.
Piga.
June 6th.
Come on.
Yes.
Two Grips.
Hey.
This is a new concept for once. I'm going to do zero material, zero rehearsals, crowd work.
Hey.
Oh, it's a crowd work special.
Yeah, inaitwa room service.
Ah, mother.
Hey, that's dope.
We finya tena finya hiyo
That's
Yeah.
D. Room service.
dope.
Yeah, room service.
Yeah.
They can get their tickets on Tico.
Oh, iko Tiko. Ah, brother man, brother man, you guys Bobo
Yeah, wonderful.
Finally, you guys.
year.
Hiyo story ya kutuma kwa pochi yenyewe ilikuwa ngumu.
Eh, umeona venye eh?
Hey, pochi inanisumbua.
Kila kitu.
Cheki, so umesema unaitwa?
Unajua, acha
Yeah.
No, hata ni Johnson.
nikwambie pochi ilikasirisha aje. Kuna mtu alikuja amebuy VIP. VIP nilikuwa na charge 25. Amebuy kaa, sijui ilikuwa 7. Alafu wakamwambia message. Unajua mtu alikataa.
So what do you mean? What do you mean I should show you the message?
Ikakuwa issue, akakuja alijam, alikuwa anaitwa Richard, alijam.
Oh yeah, I remember that story. Yeah.
Yeah, I want my effing table.
Show inaendelea, namuona
Alikuwa na breathe in and out.
Yeah, kidrama fest.
wewe tukamtengeneza kakiti na pole sana Richie, but
Eh.
He's a Richie maze.
unafuatwa kesho.
Say tuko ticos.co.
Iza. Yeah.
Shout out to Bobo
Yeah.
Tico
Year.
Bob.
tico.co.ke.
Hiyo place mazee ni fit, inakupea analytics and then nilikuwa naongea na Bob, iko like the more unafanya shows hapo, the more una build, because the problem we have ni we don't have a database. Ukiangalia wasanii wengine huku nje ni from the first show you did, you're collecting information, you're collecting emails, you're collecting ni.
Yes. True.
So there's someone who's a really big fan of yours, but we should never trust social media to put your message out there. Kwanza Instagram mazee, hawa wasee ni watafanya video yako moja itembee, the next one you guys, they really put it inside the Sasa alafu hapo wanakupea option ati do you like to boost this post?
Mazee wanaivuta.
But if you have direct, if you have the number, do you have the email, if you have a show, sometimes people just don't know,
Yeah. Yeah. Unastua.
True.
by the way. So I think with Tico's, it allows you to build that knee.
Takupatia database.
And then when you are putting a comedy show on Tico's, I'm putting a comedy show on Tico's, we sort of share the same knee because it's a bubble. We are creating a bubble. So if we ever like put a big comedy show, we tap into the same knee.
Ah. You are assured of a certain Nasikia.
Yeah, shout out to you, man.
Unaona vitu za maana hataki. Unaona?
No,
Karibu alale.
Unaona?
ai.
Karibu alale.
Cheki.
Zi bana. We maze, so hii corduroy ulibuy lini?
Yeah. But then ni poa sana hiyo corduroy.
Inaweza, you guy. Eh, corduroy zimerudi.
Naweza.
Wacha nikwambia ka corduroy.
Yeah.
Kuna jamaa yangu fulani anaitwa Nede Nede, Maned Designs. Ako hapo nini Lakisama.
Yeah.
Jamaa anavaanga hivi headphones. Hata huwezi msikia mpaka kuja mwambie nafanya. Anapiga hivi. Yeye ndiye alinipatia ka design, aliniambia,
Nataka ujaribu hii.
Yeah. Oh, so alikushonea.
unaona hii? Ya, hii ni ya kushona.
Hii ni ya kushonwa?
Hii ni ya kushona
You guys see ni hook up maze hata
Wow.
Si ni suti, iko na kengine ka juu.
mimi. I'm trying to get out of this millennial.
Hey.
Oh.
Toka, ya,
Ni fiti sana.
Uko na trouser yote yenye haina koti?
Nani? Azi, hiyo sina.
Ana.
Sina. Sina. Hapo si umenipata.
You guys.
Hata mtu wangu namtumia kama measurements za toja, anashona na koti.
Hata akienda kulala, bra. Cheki, acha niende nilale maze, cause eish, hey bana, show imeweza sana
Yeah.
Nikiwa high school tuliambiwa ati
leo.
Three piece.
tununue pajama. Sasa tulikuwa na zile pajama zenye ni two piece, ni trouser na hiyo ni ya juu. Sasa sikuwa naelewa mbona mazee lazima uvae hiyo ya juu yenyewe because tayari uko na vest, uko na nini. Mazee umetoka nje uenda kulala na uniform.
Yeah, maze, shout out to your tailor, bra. Wait.
Nede,
Yeah, shout out.
Hiyo
Manet.
Wait,
6 by then nilikuwa nakushoni birthday yangu pia. Lazima unipe show bana.
Nikamwambia mpaka nikamuita,
Yeah.
Nipe show bana.
nikamwambia akama apige shughuli. Room service, si unaona ni crowd work.
Oh.
Mimi nakuja napiga crowd work yangu.
Oh, okay.
Crowd work.
Jonte hata nini?
Eh.
Hapana, Jonta it's ni mimi na
Hiyo si tuna deal na 2 Gs. Na 2 Gs.
Oh, nice, nice.
yeah.
No, okay.
Ah, okay.
It's Quick One Inc with Two Grips.
Eh.
Come on.
Yeah.
We, juzi nimeona list fulani. I was so sad wenye huko kwa hiyo list.
List gani hiyo?
Eric Omondi ana make 57 million. You guy, mbona wase hawakuandika?
Ah, mazee. Mazee. Si juu si make.
Amake hizo do.
Si make hizo do, man.
You guys, unaonaje hiyo list?
What? Ah,
Unaona kaa hiyo ni
Hizo ndo za ukweli.
uongo.
jaba ama ni
But si wase walisema wakasema ni uongo. Unajua tuwezi jua. Walikama watu wakasema ni uongo.
Walisema ni si
nani?
Wote wenye walikuwa kwa ile list.
wenyewe.
But if they were making a sorry man. I think nimekunyeshea bro, you guy.
No, yeah. Hey, kivuta kibuana.
Wazee nimeona imechomeka ka Artemis. Jackie, what Jackie?
But unajua Artemis haikuland. Ilipiga drive by.
Ili
You guys, mazee imeland square on this nigga's face. He's a bro, you guy.
Niulize, kunaulizanga huu msee, mbona nyi Waluya mli collaborate hivyo you guys?
Iza man.
Aje.
During ni colonization nini nyi wasee mbona mli ile ya Jonte toka tumeshikwa.
Eh, mazee story na Bongo. Ati toka nani toka tu tushashikwa.
Msa anafikiria tuli collaborate.
Tushashikwa wote you guys. Si mli collaborate.
We collaborated, eh.
That's why nakuuliza wewe ndo because huyu msee ameshindwa kujitetea.
Tuli collaborate. Tujaienda umaifika nini? Pale ya wewe Mumias.
Okay, sijafika lately yenyewe, to be honest.
Mumias there's a kuna watu wanaitwa Wawanga. Wawanga are based in Mumias.
Yes.
Nani yao ndio unaona sasa hiyo swali ni ya Wawanga. Wa Kakamega tulikuwa sawa. Wanga wakakuja wakaambiwa
It's
Kuja kidogo.
Excuse.
Wacha nikwambie kuna kitu inaitwa 210. Hii unga ukipiga ugali.
Unga.
na Bongo akasema what? 210.
Ishasiagwa.
Si akasema ndio wale hawa wawili kwanza wanasema watumalize wazungu wote. Na ni hivyo kesho waka.
Dude, that's rough, you guys, man.
Msee alikuwa anakataa nikisema venye mlikuwa mna
You guys see why sema hiyo story tena kwa podcast?
Pali popote.
Msee ni collaborator denier. Because you guys, mimi nakumbuka vizuri.
Kwa nini ukumbuki na Bongo? Wewe kusoma?
Well, iliandikwa kwa vitabu.
Si ndio, si ni kitu.
Alisoma but amekata. Si hata ulisoma
Unakataa kwa
Mimi
venye.
nini?
nilisoma.
Si Waluya walicollaborate yao
Ati wewe ukusoma.
Nilisoma.
yote.
Ah, unajua mtu anapenda kupush hiyo agenda sana ya collaboration.
No, ni venye wewe unakatanga.
Collaborators.
Si ati napenda kupush.
Collaborators tulikuwa sisi na ule Masai, si ndio?
Haujawahi kubali that mli collaborate.
Kulikuwa na Masai pia.
Masai mgani?
Chief something.
Kulikuwa na Masai na Mkamba na
Nani?
Mkamba walikuwa wanaitwaje?
Mkambodia. Kwanza Mkamba ndiye aliambia
Endeni Waluya watakubali. Mkitoka mpitie kwa Masai.
Ai,
Ati wamekubali, si ndio? Wamekubali. Nini kujua watakubali? Hao hawezi kataa. Umepatia nini unga?
ah, you guy, man.
Si kuna chief alipewa baiskeli you guy akaamua kaa
Si ni hiyo?
To sell all
mbaya
Who else?
the land.
mbaya.
Na Bongo.
You know they used to sign. Unaekelea tu kidole, bro, you guy. Check. Ama unatengeneza tu kiline, you just mark.
But you guy that do you know mazee
By then
Those white guys were punks.
you guys, sisi mazee ilibidi you guy wa trick you guy. Koitalel Arap Samoei alifanyiwa you guy aliitwa mazee akadanganywa ati sijui anaongea, kumbe kulikuwa na bunduki chini ya meza you guy.
Oko Italel. Oh, wamefanya ile ya James Bond hivi.
Yeah.
Bana akampepeta na wakaenda na bonza.
Yeah.
Wakamuuliza one term, two term.
Yeah.
Akasema niko kadi.
Akasema
Akasema niko kadi.
Yeah, did they shoot him in the bolingos?
I don't know. By this allegedly mwili yake walienda nayo like
iliaimiwa hivi.
Yeah.
yeah.
Damn, the British.
Those guys you guys.
Yeah.
Yeah, that's fucked, bro, you guys.
Ndio na mwili.
But you guys, mi na Nduta tulishikilia yenyewe. That's why tuko
Wewe na Nduta?
Nduta aje?
si Wakikuyu pia walipiga resistance.
Wasapere.
Oh, mbele Kisape ya.
You guys, nilikwambia usiwahi kubali hiyo story. You know where he was going with this shit.
No wonder wazee tumekuwa ndani ya serikali.
Eh?
Waluya simsimamishe mtu. Mwache hii mchezo hii.
No, si tuko number 3 in command. Cheki kitu yote ikifanyikia nini vice president, kitu yote ikifanyikia president, I am number 3 in command.
Kama speaker. Huyo kijana wa kofia ya military.
We nitakuita polisi wakuchukue. Huyu hata hawajui marehemu ni kina nani. Do you know that I am number 3 in command?
What about your wife?
Kuna maboys wako number 3 in command in their own relationships.
Lakini hawajui.
Cheki, I am number 3 in command. So guy, huyu msee anaongea mbaya na tuko by the way, tuko number 3 and 4 in command, ama? Si Musalia ako hapo, you guy with his nostrils and hapo nini? PS sijui Prime Secretary. Cheki Musalia, you guy akibreathe.
Cabinet secretary.
Check. Unajua unaweza ona hizo lungs, bro, you guy, through those freaking nostrils. Cheki. But shout out to Musalia.
Unajua mimi nilisoma Moses hiyo Musalia Mudavadi. So he was once my patron.
Yeah, hebu
Yeah,
Where?
mpinye hapo nini?
so pigia patron.
Hapa nostrils, bro.
Alikuwa patron wako wapi?
Huyu
No, Waluya wanahitaji hii kitu.
alikuwa patron.
You guys, do you think Musalia is the next president of Kenya?
Iga, hiyo thought haijawahi cross akili ya mtu yoyote hii Kenya by the way. Sijawahi ona even as a hot take sijawahi ona hiyo statement.
Hata
Even as a hot take sijawahi ona.
Hata mwenyewe anashtuka, what? He said me.
But watu Waluya si mko na
You guys, nyamtaki FX30.
Tunadai, tunadai.
numbers lakini mbona msiungane muni?
Umza hata breathe in and out na tuko na FX30 hapa hivi bra.
Shida Waluya mko na matabaka, mko na tabaka mingi, sijui
Eh?
Tabaka?
clan.
No. Let me tell you our new
Oh, tabaka.
Mbona mko na clan politics?
leader.
Tuko na clans, eh?
Our new leader sahi ni freaking Natembeya, my guy.
Yeah.
You guys.
Sisi Funa.
Si ni Sifuna ama ni
Eh?
Sifuna kwanza ni Mbukusu.
Sifuna ako na national appeal.
Eh.
Eh. Ame overtake Nate.
Nate ajaika kuwa nayo kweli.
Yeah? Ati?
Na tena anavaanga zile shati za Isili. Unazijua zile za nini? Unazijua zile zi shine mtu ana sweat saa 3. Silk.
Hizo shati za kaka interesting. Check nitumie hiyo shati. Yeah, leta hiyo shati.
Zinakujanga, unajua a normal official shirt inakujanga na kashati kamoja kamekunjwa vizuri hivi mpaka iko na ka cardboard ndani. Ndio
Yeah.
Oh, iko na
inabaki
Yeah.
mgongo.
Hizo zinakujanga kwa ile unaonanga Obama bag. Unajua Obama bag ile clear. Zenye ziko ndani, wanakwambia iko na kala nyingi, unaona ni mob.
Oh yeah.
Unatoa hivi unapiga pasi, unadanganya gava.
Okay, Nate, you guys, about you guys, we have many lawyers now in the front running section of the politics, eh?
Wait, uko na suti ngapi sasa hivi before tuendelee?
60 at least.
Hadi uko na corduroy hata
Zena hizi stories zake za
Niko na corduroy.
sijawahi
masuti, bro, you guys.
Niko
You guys.
Unajua buda yangu alikuwa msee wa masuti mazee, sijai muona na kitu ingine hivi.
Oh, eh. Hata kilala.
Kwa kanzu.
Unless ile time nilimpata akikomonga, but other than that suti all through.
Umewahi ki Walai.
Mbaya sana. Si ndio maana tuko hapa tujafaulu.
You tell. I think you
Alikuwa na
Alikuwa anakomonga
guys,
koti pekee.
asubuhi.
I think after Komonga alivaa suit. Ndio huyo kijana alikuja hapa akanipata. Hey, that was a perfect laana ambaye amepepa.
Kulikuwa na hoteli fulani LD inaitwa Lengut. Ega, kama unajua Lengut mazee, wewe ni you know ball. Buda yangu alikuwa anapenda, ilikuwa place ya wazae wa kale wazee sasa. Hiyo ndio ilikuwa base ya nini. But sasa ilikuwa weird kwa sababu buda yangu alikuwa Muislamu na alikuwa Mkale sasa. So angeenda mosque alafu aende Lengut ndo abaki na his kind kiasi akoroge kikale.
Oh, eh.
Alikuwa anavanga trao hapa.
Oh, waist.
Akinunua suti anatengeneza peleka kwa fundi
Above the waist.
Wanaitengeneza kidogo anainua.
aeke hapa mazee, zip mazee ni kama 3 meters.
Yeah, wow.
You guys, niliona picha yako ukiwa mjengo ingine ajabu bro, you guys. Ulipiga mjengo for long?
Mazee. Mazee.
Sikukaa sana. Kitu kama miezi 3 hivi.
Which year was this? Hizi years za mjengo?
Oh. Ni juzi. After Churchill.
After Churchill.
After Churchill uliingia mjengo?
Ai.
Mjei.
Nikirudi after Ugunja sasa second time sasa nimerudi.
Guy.
Nilienda kuishi na bro anaishi Unge. Tukakaa, bro akaniuliza sasa tutafanyaje? Yeye alikuwa ashaanza kuenda, akaniambia nitakuplug. Tukaanza kuenda, tulienda
Ilikuwa how much per day?
punch.
Oh, okay.
Na kuna za ile zenye wanakulipa na mawe. Mawe zenye umepandisha. Wanakuambia
Hapa nalipa na shilingi 2.
Niulize
jamaa anapandisha hivi kwanza za 18.
Una.
hiyo ni 36 bob ama hiyo ni?
Jamaa ameshikilia hivi.
Nini hiyo?
Ama ni inches.
18 na mama 18 ameweka saa 18,
Oh.
Oh, eh.
yeye anaweza. Wewe unaanza na moja moja.
Sasa times 2.
36 inakuja?
Oh, because of strength.
36 bob.
So ilikuwa 2 bob per
36 bob.
Mawe 18.
stone.
2 bob per stone.
Na unazipeleka how many flights up?
Kuna floors 4.
Oh, okay.
Kuna zenye mtafika 4. So je, ni vile nyumba inasonga.
Oh, yeah.
So hatumii ni so na hesabu, nyinyi mnasongesha. Mnafika lunch kuna jamaa amesonga.
Kiaje?
Mean.
Jamaa wewe unapiga hesabu yako huko kitu kama 18.
18 bob.
Wewe unasongesha pole pole.
Anakwambia mimi niko nachezea bwana, I think niko 122.
Damn, bro. But you get zenye msata toka hapo nazo ni serious, huh?
Yeah.
Huyu msee anafanya hiyo ndo kazi yake. Unaona vile wewe umejituma na comedy, yeye anajua ni mjei.
Ni mawe.
So yeye naye ni mawe,
OMG.
Niulize ni ukweli demu wa uji ni anakuanga demu wa foreman peke yake?
weka mawe. Wa foreman.
Hawezi yeah.
Hapo hata wacha hapo sijajua kwa sababu
But ni unwritten rule that wewe kama msee wa mjengo huwezi katia demu wa uji.
Alikaa tu kidogo.
siwezi katia dema uji.
Wewe ni wa foreman.
Chikatiweka mse wa mjengo.
Kuna kadem Mike.
Si mimi nimefanya kwa mjengo pia.
Demo uji ni demo foreman. Uh-huh. So demo
Mimi nilikuwa storekeeper lakini.
Huko mkatia.
oh, you guys, you're a high ups.
So hujafanya mjengo.
Anahesabu, one.
Hai.
Yeah.
This guy was a high up.
Mimi sasa ndo nilikuwa nakula.
So demo uji ni wa foreman.
Hiyo hata usijaribu.
But I know why.
Kwa nini?
Ndio aweze kupata do zake.
Si Foreman ndio anajua do zinatoka siku gani.
Oh, yeah,
Na maybe he's even signing out the money. So kama mseme akona deni ya one week of food.
Na by the way, wasa wanakula na deni.
Vizuri.
Na ukifanya
Yeah.
Unakula na deni.
mjengo hakuna kitu itakudanganya ati utakula utapiga mjengo na diet.
Mm-mm.
Mi kwa macho yangu nimeona mtu akidispatch chapo kama 27.
Hauwezi by the way.
Na si hizi chapo flames hizi za siwaka, hizi chapo za mbao.
Na ni wa kufagia.
So, ati za mbao.
Si ndio zile chapo zenye una
Hizo thick. Ziko na layers.
Mzito.
ziko na character.
Anadunga hivi kwa uma ina hivi.
Na
Wait, shout out to Airbnbs. Ametoa like some new ni how much?
yeah. By the way, actually unaona kina happen hapa ni wase wana kuna mse amesema battle of the super chats.
12.
So acha nikuonyeshe venye hii story ilianza hapa juu.
Utaifikia kweli?
Nilikuwa nafuatilia. Kuna Warugu alikuwa anasema haya, kuna hii say less Warugs. Alafu akatuma, I think Warugs alisema mazee
Joy alituma 20, ilikuwa 20?
kuna pali ilikuwa hapa juu Pararira.
20 Canadian dollar bills.
Haya, so Airbnb Bash alikuwa amesema, si unakumbuka ile time akisema anatafuta fuliza pale.
Airbnb.
Oh, yeah.
So alienda akasakanya akapata mazee ka 6 $6 ni €6 ama ni
Oh.
6 euro.
£6? €6.
Mm.
And then hapa chini I think aliambiwa na Joy mazee aadisie kiasi. I think Joy ameretract hiyo comment.
Oh, kuna that's why he's written Joy made me do it.
Exactly. So ndo akasema hapa
Oh,
Oh.
say less Warugs. Alafu akaekelea you guy 11.
okay.
Damn.
0.99.
Okay, shout out.
Akasema Joy made me do it.
Damn it.
Hey,
Yeah, man. Shout out to
Alafu sasa DJ Moz ataona venye Airbnb Bash amecheza, atafeel pia yeye lazima
shout out. Kunaenda. Na yeye pia.
Lazima yake
yake.
okay, DJ Moz maze you guy.
kwa
We maze.
hiyo ni poa.
So ulipiga how long nini?
So this guy, this thing is converting, eh?
What?
The YouTube thing, eh?
Yeah, it's converting, right?
I can tell, I can tell.
You know, if you check the plans for the first quarter, they were pretty limited.
Ah. Okay.
But we're looking like the second, the third, fourth quarter got really good, and then you see things taper down during the fourth quarter. So we're not take real good advantage of the second and third quarter, so that we just have some silentness during the third quarter. If I should say so myself.
But we always say is place a bet on
Big Tenor Bet.
big
Big Tenor Bet for your events.
Kaya atakukujia inde kwa kando.
Oh.
Anakuwa ati oh.
I like, well, a legend.
Hey, yeah.
Kwani kuna msee anaitwa nini?
Big Testament.
Kuna msee ako na Big Tenor Bet. Cheki, so ulipiga how long pale mjengo, bra?
Akiasi 3 months tu. Nilikuwa napiga 3 months.
Oh, okay. Yeah.
Mm.
Hizo do ulifanya nini? Ulikuwa unazikula on a day to day?
Do mjengo huwezi, do mjengo hata huwezi hiyo time nilikuwa caretaker. Nilikuwa nimepatiwa kanyumba fulani huko
Ulikuwa caretaker?
Kwa plot.
Yeah. Kwa ploti.
You get what the fuck haven't you done on this Nairobi, bruh?
What? Kwa caretaker.
Uh-huh.
So nikiwa caretaker, kumbe caretaker ulipwi bana. So unajua uko na nyumba free.
Mm.
Walikuwa wamenipatia kiosk hapo chini.
Eh.
Naishi hapo, naishi hapo.
Umonetize.
Huyu ni mse wa Spring Valley, tuna monetize aje kiosk?
Nyumba.
No, as in weke biashara.
Ah, nyumba.
Ama?
Sinaishi hapo.
Yeah.
Mm.
So amenipatia kanyumba fulani.
Mm.
Ni sad sana. Na nilikuwa napiga Churchill, imagine.
Mm.
Na sina place ya kudoze.
Churchill Show. Hiyo time bado ulikuwa unapiga Churchill active.
Hebu piga hapo Churchill Show, mega.
Iko wapi?
Hiyo ya tatu. Hiyo eh. Uh-huh.
Nilikuwa napiga Churchill show, nilikuwa napiga show ya LD. Basi sina place ya kudoze. Hao sasa kuja akanipatia hiyo kiosk, nidoze hapo na nikuwe caretaker.
Mm. Okay, take.
So hata sikukuwa hawakunipatia offer, mimi ndo nilikaa nikajiambia,
Na huku kuna kaa hakuna care.
bana nimekaa kwa hii nyumba free, si nijipatie tu kazi, nikaanza kufagia fagia ndio asione pia wanakusaidia sana. Wakasema
Na anajituma at least.
Yeah.
Thursday wanashangaa makelele usiku, kumbe anasugua floor. Ametoa pesa.
No, nimeona comment yake but live inakata at 11 hours, ndio?
12.
12.
We'll finish at 11 hours 45 minutes.
Ah, polite, polite, polite.
Uh-huh.
So nikakuwa caretaker hapo. So nikiwa caretaker unajua ulipwi, ndo nikajiambia wacha nipige mjei kiasi. Ndo
Oh, okay.
Mm.
nikaanza kupiga saa hizo mamjei.
Eh. But napenda venye ujituma, bra, you guy. So ulihama kutoka hiyo nyumba ya caretaker lini?
Mm.
Hiyo caretaker kwanza ni hawa wasee ni wazuri sana. Ni lucky sana. Familia fulani hivi. Poa sana. Nilipatia ofa ya kuingia kwa 1B. Kwa hiyo ploti nikaingia, so nilikuwa lipa do fulani 5K. Wakakaa wakaona mambo yangu inaanza kuwa sawa, wakaniita kando, wakaniambia sasa Tunaona hata tuko wengi kwa hii ploti.
Mm.
Tutaweka, utaongezea kitu. Hiyo siku, hiyo time haikuwa sawa. Hiyo do aliniongezea hapo juu singe make. So ikabidi nimeshift. Ndio nikashift. But walinipeleka kwa nyumba zao tu bado nikashift.
Oh, okay.
Mm.
Hey, Sugar, when are you writing your book, you guys? I think you should start writing now.
Taandika documentary, man.
Huh?
Tapiga documentary.
Wait, how's that show that you're doing online?
Mtalia, mtalia sana.
Ile nini?
Jokes aside.
Jokes Aside.
Jokes Aside imeisha bana.
Ah?
Mm.
I thought uliuzia freaking KTN News.
Manze. KTN ilicome through, mzungu akakasirika. Nilikuwa nafanya kazi na mzungu.
Mm.
Unajua hata mzungu tuliachana tena, man.
Ai, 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 ai.
Muli break up?
Mm.
It's a very sad ending, man.
Sasa pole man.
Okay, that's sad, you guys.
Chukua hiyo.
Kwa nini? Kwa nini wewe mbona feel kulose mzungu ni kitu sad?
Chukua hiyo.
Nasema kupoteza mzungu na hii economy ni mbaya.
Mzungu alikuja akasema ati wacha.
Ati kupoteza mzungu in this economy. None of alienda. Now we know the reason, you guys. He had broken up, you guys, with the white man.
Mzungu alikasirika mazee, niliangusha mzungu I think, lakini
Ancestors hawafai kusikia hii story.
What happened?
Lakini yenyewe Waluya
ilikuwa makosa yangu.
Mm.
anafanya kazi na wazungu wenyewe. Ndio maana nyinyi collaborators tangu tu.
Unajua nyinyi kwanza mko part of hiyo kitu.
Nani?
Sisi?
Nani we?
Alisikiza ile interview ya Radio Generation, alisema ilikuwa part of his reasons.
You go on radio, you talk shit about me.
What happened?
Ay, ay.
Na mimi nilikuwa napiga joke, man. Wala alitusikiza hiyo ile interview ya Radio
Eh.
Kwani tulisema nini, bra?
Generation.
Eh.
Tulisema sijui colonize. Unakumbuka tulipiga joke mpaka colonize ati yo sijui nini. Huyo mzungu alikasirika na hiyo story. Unajua na watch saa hizi.
Ay, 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 ay.
Inafaa mu apologize.
He's a bra. You
Alitoa
You guys,
guy, this is a comedy podcast.
we are sorry, white man.
Ali take feelings.
Eh?
Ali take feelings mbaya.
On a serious note, bra.
For real though.
But why would he catch you guys?
Kuja akasema, hata mimi sikuwa naelewa kwani I think
Mm.
I think alikuwa na vitu more pia is maybe.
Okay.
unajua kwanza alikuja akafika kama ile akaniambia.
My life is too good. If you make it hard, I'ma leave. Come what? I said I'ma leave.
Mimi nikamwambia unajua hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwa maisha yangu kuambia imalive. Wewe umeambia imalive.
So he leave.
Mazee, yeah.
Eh.
Okay. Okay.
Gotta leave, akaenda mazee. So issue ilikuwa Jokes Aside tulipatiwa offer na KTN. KTN I think ili come through wakasema wanadai show. So offer ya kwanza I think ilikuwa tuwapatie free, then sponsor kikamuko mbele tuna share 50-50. Lakini si kijana anateseka la kisama, kwa nini nipeane free?
Yeah. Sahi. Yeah.
Unaona kwa nini nipeane free? Si nikajiambia no, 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 no. They should buy it.
Mm.
Hata mzungu akasema yo, drop them an offer. So wakapatiwa offer ya, I think hata hao ndo walileta hiyo offer ya 100K per week. Actually walikuwa na cater tu for production. So tukaambia production is so 100K per week.
So Mike One unamlipa 3K.
Mike analipwi, Mike analipwi.
Oh, sorry, okay.
Mike analipwi. Tunalipwa watu wanafanya kazi, watu wanashikilia kamera nini.
Oh, okay. Sorry.
Mike tulikuwa tumesema si tulikuwa tunaonga na drinks on set.
Oh. Na makriba.
Plus
Cheki Mike One makriba kaa zote. Cheki.
Mike One nilimwambia look at the bigger picture.
Cheki, we need to pull people up.
Andy, yeah.
You know when somebody is down, you just pull them up.
Them up.
Aya, let's go. Aya, buy no band. Take it.
So huyo mzungu akakata hiyo offer ya 100K akasema ni mbaya. Of which ilikuwa mbaya.
Mm.
Cause KTN walikuwa very, I think KTN walikuwa wanajua kuna ka sponsor hapo mbele kama.
Mm.
How much would you have backed it with kwa hiyo so?
Ndio maana wameitikia.
Technically speaking.
Hakuna do, haikuwa na make do enough for the show.
Oh, okay. Oh, so it didn't make sense at all. Eh?
Yeah. So tukasema no. Vile tumesema hivyo no, mzungu akasema imalive. Hapo mazee akasema anaenda after tumesema no. Sasa tena ikakuwa one of vitu ziliniumiza.
Oh.
Alafu mzungu anasema tumalizie season 1 episode 9. Episode 8.
Mm.
Nikamwambia hata tungefika 10.
Mm.
So ukiona saizi tumeweka episode 9, alafu 10 tumeweka pia ndio imedrop saizi after mazee.
Mm. Mm.
Mzungu alikuwa analeta nini to the table?
The full production alikuwa anatusaidia sana sana sana.
Unaona why tunafanya hii live stream, at least tuko na FX30 yetu, tuko na production equipment, my guy.
Ndo na get mazee, na get.
Si ndio? It's important, right?
Very.
Mm.
Ukiona production yako unajua uko na you can naweza shoot saizi. Hiyo mzungu ilifika mahali hawezi shoot, man. Nampigia, unajua ni mtu unamwambia yo.
Mm.
Kwanza unajua ni kitu ya free.
Mm.
Huwezi mwambia
Harakisha, come on. Atakwambia imalive.
Uko wapi?
Imalive.
yeah, man. So no, kumbe hata ilikuwa part of the contract.
He used to do the editing and everything.
Contract ilikuwa partnership ya Quick One na Shutterbox.
Okay.
So Shutterbox ilikuwa na kama production, ina edit, si tuna kama content. But then after some time, after episode 2, yeah, I think mi ndo nilikuwa na kierere yangu kwa mtu mzuri, nikajitafutia editor nikaanza kumlipa. Ama kuna boys akatafuta editor. Unaona? Editor akatutoka, akaona tena ni kazi ya free akatutoka. So si nikatafuta editor. Editor wangu ako slow. Mzungu hataki kazi slow. Anasema
We should shoot on Friday, it airs on Monday.
Namwambia kwanza editor ni SDA.
Turnaround time, bruh.
Sato haingii.
Sato hawezi.
Anasema
Mimi sifunguangi mashini.
Hataki kusikia vitu kama hizo. But hiyo ilikuwa au ndio ilikuwa part of the contract, but sio nili overlook tu. Na akakajama ka so tukasema
You guys
Yeah, he's the main
natafuta partnerships.
partnership, yeah.
Usijali, you guys. FX30 ikiingia, we'll be doing
Yeah.
Tutafanya production.
some
Thank you.
crossover.
Jokes aside, yeah.
Yeah, but ukitubo amali.
Yeah, man.
You money. But ni mzungu mpoa. I think ilikuwa makosa ilikuwa yangu.
Yeah.
Shout out to Luaka ametuma so pale hivyo.
Shout out.
I think ni Luaka ama?
Yeah, Lwaka Patrick.
Mtu asitume so na usome jina yake vibaya.
Yeah, Lota Patrick, man. Shout out. Yeah, man.
Yeah.
Lwaka Patrick 1.
Luaka manze, shout out to you. Haya.
Nimeenda book nini post book nikaita huyo mtu author vibaya mazee.
Eh.
Alikuwa anaitwa jina fani. Sijui kama Josephat, mimi nikasema jina gani Joseph. Na mpaka washaasha zile vitu za moto.
Na alikuwa wewe ulisema Joseph ndio Josephat.
Josephat amekasirika na shanga bibi yake ni nini? Anasema wakapulu jamaa moto.
Wakazima hizo nini?
Yeah, so lazima waanze tena juu ya recording.
Unaweza zima hizo ni hazikuangi kazi maashwa ni hivyo forever.
Yeah.
Hapana, unaweza zima.
Mpaka iburn off.
Oh.
You guys, ni kampani gani ni wa call, bro?
Oh.
Sijui hiyo vitu mimi. Cut.
Check it. No, he really messed you up, right? No, for me, it will be different. I'll rehearse the name Josephat. Thank you. Oh, yeah.
Nini hata lakini hakunilipa hakunimalizia, so nikasema kwenda.
Asante. Hakukumalizia?
Juu ya jina.
Mazee, hata sijui kama ni jina ama alikuwa amepiga depo, alafu after mpaka niambia push the books. Ilikuwa book launch.
I think I remember your duty.
Push the books. Yeah.
Yeah.
Na nikammeet kwa ofisi yake huko Hilton huko juu.
Oh, yeah.
Nikaenda kwa ofisi, ting, ting, nikaingia is a politician. Nikakaa, tukakaa, akaniambia drink something. Naongea, tukarudi huko chini, akaniambia make sure that you push the agenda.
Yeah.
Nikaenda, msanii amejituma.
Hello, before I welcome the next guest, remember the till number.
Yeah.
Ay, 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 ay. Anafanya hivi.
Yeah, that's rough, man. Wait, so you unasema project yako next ni gani hivi?
June 6th. Simesema uta come through?
Ah, lazima bro.
Mta come through, si ndio?
6. Yeah.
At Two Grips.
Two Grips, yeah.
Tickets are live.
Tickets are live.
Uh-huh.
Yeah, tickets are live. Saizi ni Alibad ni thao, advance 1500, at the gate 2K.
Mm-hmm.
Yeah, you know Bashir is very expensive.
Oh, okay.
Yeah, lazima tuweke 2K.
Oh, okay. No, I get you. I get you, man.
Yeah, lazima tuweke 2K na tulipe Bashir.
No, shout out to you, my brother. Thank you for making the time to come through for
Shout out.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
this live stream.
Yeah.
Naona the next guest ako pale mazee, anangoja mazee kuingia
Amefika, wacha
Kwa hamu na ghamu.
mazee kwa hii nini.
ingie.
So make sure you grab tickets for Bwana Saviour's show.
Yeah.
Tco.co.ke is where it's at. Shout out to Bobo Year.
Shout out.
Bobo Year has become part of the comedy community slowly but surely.
Yeah.
Ni Maina Mnene tu ndiye amebaki kumtumia you guys. Sijui kunaenda aje huko nini comedy culture.
But soon, soon. Yeah.
Wengi hata kwa match.
We mulirudi na maskiti? Sasa walianza kuwa na maskiti alafu akaingia sema mtaro. Cheki wasema la kushoot maskiti, cheki. Cheki Maka Douglas umeamka? Hata mimi sijaamka pia, cheki.
Hata sijaamka.
Acheni kutuangusha usema.
Si hata hao mzungu wao waliwatoka.
Imelive.
Amali. I won't write for you
Imelive.
Haya.
guys anymore.
Waliekelea
Shout out to everyone.
Ah, Geoffrey Ngugi
mabet wapi?
Shout out to everyone.
ametuma so
Hey, shout out
Shout out.
moja jo.
Joffrey mazee.
Ai ai ai.
Shout out.
Geoffrey.
Joffrey ulitoka mada siku hizi hatupatani bra, you guy man.
Oh, unamjua?
Yes, he's a long-term fan of this pod.
Ah, nice.
And he's become one of our boys, man.
Geoffrey.
Shout out to you, Joffrey, and everyone else who's been supporting the podcast. Shout out to I Am Abdallah. I Am Abdallah Mazi is always on the stream, my guy.
Bana.
So shout out to you, I Am Abdallah Mazi. Inaweza sana mno. See you guys in a moment.
In a bit.
Ah, nice.
Bwana Arnold Saviour, shout out to you.
Danke.
Yeah.
Patana mazee
Cheers.
Thank you.
6.
Da Dakeshan.
6, eh? Thank
Kazi safi honestly.
Poco, Poco.
you. Poco a poco.
Poko poko poko.
Apoko.
Poco a poco.
Who's next?